Hujambo, natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Shout out kwa wale ambao huwa mnarudi kwa kutazama video zangu kila wakati niki-upload. Shout out kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii na umesubscribe. Ninashukuru sana. Aina ya yule mwanamke ambaye atakucheat. Huyu mwanamke ama hawa wanawake unafaa ukue uko very careful na wanawake wa aina hii, sababu usipokuwa mwangalifu, huyu lazima atapigwa kuni na mwanaume mwingine. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii ama kwa kutazama video yangu, nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Hakuna kitu ambacho unalipishwa, ni bure. Mwanamke wa kwanza ambaye atakucheat ako na sex drive ambayo iko juu sana. Yaani ni mwanamke ambaye anataka kulimwa kuni tena sana, na wewe mwanaume sex drive yako iko chini. Yaani wewe kupigana kuni ni dakika 5 umeshamaliza, umetoka. Na yeye ni mtu anataka kulimwa, kulimwa, amemwaga, anataka apigwe shoti ya pili, shoti ya tatu. Yaani anataka yeye amwage sana, yaani kuchapwa kuni kwake iko topest. Na wewe ni ule msee ambaye ukienda sana ni 30 minutes unalemewa kabisa. So inaonekana yani huyu mwanamke inakaa ni kama anakulemea, anakushinda. Sasa mwanamke mwenyewe pia anaangalia, anajua, huyu hatuwezani, ninamlemea. It's the same way wewe mwanamume unachapa demu kuni mpaka unaona unamlemea, inabidi unatafuta msaidizi. Sasa huyu mwanamke atatafuta msaidizi sababu wewe umelemewa. Kinembe chake kinawaka moto sana. Mwanamke mwingine ni huyu mwanamke ambaye ako na wivu. Mwanamke ambaye ako na wivu. Kwa mfano, bahati mbaya amekupata ukicheat. Atasikia vibaya na atasikia wivu, atataka alipishe. Ama anakushuku ni kama uko na mwanamke, ama anaona ni kama uko na pesa na hutaki kumsupport, itabidi atafute yake. Unanipata? Mwanamke mwenye wivu kuna uwezekano anaweza kukucheat. Mwanamke namba 3 ni dem mwenye ana kitu ambacho kinaitwa insecurity, ambaye anakushuku kila wakati unatoka unaenda kazi, anaona ni kama hujaenda kazi. Huyo mwanamke kukucheat ni rahisi sana, sababu yeye kila wakati anafikiria uko na mipango za kando, na labda uko kwa kazi, labda uko kwa safari ya kikazi. Unakuja kwa nyumba umechoka, unasikia ni kama umechoka na kuma, ataona ni kama unamcheat. Yeye anataka, wewe hutaki. Mwanamke wa nne ako kwa date sites. Mwanamke umeoleka, uko na date sites za nini? Okay, ni sawa kukuwa na date sites, lakini probability, chances are very high huyu mwanamke kukucheat. Chances are very high ya huyu mwanamke kukucheat kwa sababu pale kwa date sites atakutana na wanaume ambao wako klasi kukushinda. Atakutana na wanaume wenye wako na kuni Mzito na atatamani kuzitest. Atakutana na wanaume ambao wako na vifua vinavutia kushinda, atataka kuzitest. Atakutana na wanaume ambao wako na viuno vinalegea zinazunguka round, atataka kuzitest. Ehe. Mwanamke wa tano hatosheki na kuni, hatosheki na kuni na hapati kudinywa poa. Mwanamke usipomdinya poa atakuchiti, usipomdinya poa atachiti. You are not good in bed, atakuchiti. Alafu mwanamke wa sita ni gold digger, ule mwanamke ambaye anataka tu, aliingia kwa ndoa yako kwa sababu ya pesa. Sasa pesa imeisha, ataanza kutafuta avenues za kuingiza pesa, sababu wewe hauna pesa, na labda bahati mbaya ulimuoa. Sasa atatafuta njia ya kutafuta hiyo pesa ya kuendelea kukeep ile klasi yake yenye iko juu. Tuko pamoja. See you in my next video.